We.
Oya, mdogo wangu. Dogo. Dogo. Mdogo.
Huku no bad city.
Bwana nimekutana naye mama wewe. Hivi Gobole mtoto wako anachukuliaje familia yetu? Mbona unamfuatafuata sana dada yangu? Hapa mtaani na maana hajaona wanawake wote mpaka aje msumbue dada yangu.
Hiyo ndo salamu.
Sina shida salamu mimi.
Wewe mtoto wako kwa jeuri sana. Au kwa sababu moto ya midevu ajiona mkubwa?
Naomba unisikilize wewe mama. Nenda mfuate mwanao, mwambie kabisa aache kumfuatafuata dada yangu. Sitaki mimi kuonekana mbaya katika mtaa.
Wakati huo ndo mdogo wako anakuja kwetu na nalifukuza mara nyingi tu alitaki. Linang'ang'ania hatari. Sikia, kaongee na mwanenu. Kamwambia na babako, kaeni chini na mtoto wenu. Hatumtaki na simtaki hata kumsikia.
Aha, unamtetea mwanao si ndio? Mama, mimi sitaki kuonekana mbaya katika mtaa. Nisikilize kwa makini. Sio kama simuwezi mwanao. Namuweza vizuri tu ila nimenyamaza.
Wewe. We mtoto sikupendi wewe na babako kwa tabia zenu kama hizi. Yaani mkija kwenu wajeuri, tokea mpate uongozi. Mnajifanya nyinyi ndio nyinyi. Haya, huyo mwanao, huyo mdogo wako, si alikuja kwetu? Yaani natamani mpaka kumpiga. Simpendi kama nini naye.
Wewe ni mbishi eh? Mama, wewe ni mbishi eh?
Sana.
Unataka tutumie mabavu, si ndio?
Mabavu yapi usinitishe. Na mimi sina uwezo wa kuongea naye, mtoto mdogo sana. Babako ndo naweza kuongea naye. Wewe huwezi kuongea na mimi. Muone kwanza. Hata maziwa haja kukauka. Unaweza kuongea na mimi wewe?
Mama, wewe ni mjeuri.
Wewe mtoto wewe, usibebe jeuri. Wewe lika la Gobole, huwezi kuongea na mimi. Kama unataka kugombana, kamfuate Gobole. Unaona umemshindwa.
Aha. Mjeuri.
Sana.
Mjeuri.
Kwa chochote nipo tayari.
Sasa sikiliza mama.
Mtoto mdogo kama alizo zina wenyewe, nisikilize.
Ah, kata. We kata.
Hamna tabu mwanangu.
Vipi?
Namba yangu inajulikana. Najua tena namba zangu za bahati zile.
We tulia, we wakuliwa.
Wakuliwa nani wewe utaona hapa.
We si ndio utaona wewe mwenyewe.
Unaisha. Hapo. Twende, tuondoke tena tena. Umeona hapo ile kama mara mbili?
Umeiona hiyo? We umeiona?
Sijaelewa. Hapo sijaelewa.
Nimeweka mara mbili vipi? Hujaelewa vipi?
Sijamuelewa mchezo.
Hujaelewa vipi? Oa wewe umeliwa, oa, oa, oa.
Nisikilize mwanangu. Naomba niachie tuondoke.
Oa, usionyeshe habari hizo. Oa, tulia tulia.
Oa wanangu vipi?
Oa.
Oa.
Oa, tunaleteana pigo gani? Eh?
Sikia wanangu.
Oa, tunaleteana pigo gani?
Shida nini wanangu?
Eh?
Bwana
Oa, oa, umekaa muda wote
Oa, wanangu shida nini?
shida nini mwanangu?
uelewi kinachoendelea au sio?
Shida nini wanangu? Shida nini?
Eh?
Shida nini?
Wewe uelewi au sio?
Oya nisikilize. Oya nimekusikia mwenyewe lakini nje usiniletee dharau, umenisikia?
Oa, wauni. Oa, oa, oa vipi hapo? Mchai nini sasa hapo?
Oa.
Eh?
Nikataa.
Mchai nini?
Mtoto kaleta dharau kwenye hela. Kwenye mchezo si unaelewa? Mtoto kaleta dharau. Alafu mimi dharau sipendi, umenielewa?
Acha nini nayo hii? Oya, Chacha kaleta dharau. Chacha kaleta dharau. Amekuja mtaani, wamemkanyaga mdogo wangu, mpaka sasa hivi mdogo wangu yuko hospitali.
Huyu Chacha. Chacha mbona anapenda sana kutuingilia? Alafu niseme hivi. Mimi ndo maana dharau sipendi. Kuna wakati nasema Black Ninja sitaki usela, sitaki usela mwingi. Mnakuja kuniletea mafala kama hawa hapa.
Oa, sema nini? Mimi sio fala, si unajua? Mimi sio fala, mafala nyewe wenyewe. Sema nini? Mimi nawakataa, si unajua? Nawakataa na mimi najikataa.
Chenga. Jichenge mwana.
Barida.
Nimesema jichenge.
Vipi kwani huyu ndo wale wale nini?
Nisikilize. Ndio inavyoonekana mtoto choko hawezi kufanya kazi yoyote hapa. Sasa nisikilizeni. Nisikilize vizuri. Chacha sikaya kayamunya. Chacha sikajifanya hivyo. Oya hii ni 72 sababisha tuishi. Umeelewa? Tugeza fuze mauaji. Tugeza fuze.
Koze mauaji.
Ongoza tunaondoka balia.
Kama Somalia tu tunaondoka kama mabomu yani.
Mabomu yapi?
Tunalipuka buu.
Mabomu yapi wewe? Nenda zako na lomba yako wewe na baba yako mbwa wewe.
Sikilizia miziki.
Mtalipuka tu. Kwa bomu lipi?
Sasa mama vipi, mbona mnagombana njiani?
Sio toto la mwenyekiti. Linanisimamisha hapa bila hata salamu. Linanilalamikia masuala ya Gobole. Gobole mimi nasika nini?
Sasa wale unaona wazima, yaani unakaa kabisa unagombana na wale kweli mama?
Ah. Yaani sio si kaniharibia kweli mudi yangu.
Haya, mimi nimetoka zangu huko nimekutana na mjumbe kanipa barua. Nilikuwa naileta nyumbani hivyo.
Inahusu nini?
Sijui mama, mimi sijaisoma.
Hebu ifungue kwanza isome.
He.
Wako Mama Gobole. Unahitajika serikali za mitaa saa 10 kamili bila kukosa.
Mshazua tena. Hebu nigeme hiyo barua. Naenda zangu kwenye vikoba, nikirudi nitapita moja kwa moja kwenda huko. Na wewe uende nyumbani ukoshe vyombo, upike na ufanye kila kitu. Maana najua barua hii inakuhusu wewe, sio Gobole.
Huku no bad city, matarumbeta na muziki, Bad City, wauza gongo na vijiti, Bad City, sungura vidabo kiki, Bad City, kila kukicha mititi.
Sasa kwa hiyo tunaanzia wapi?
Sasa naomba nisikilize kwa makini. Huu mtaa ni mtaa ambao umejaa matukio. Yaani mtaa ni haufai. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa, wewe mwenyewe unaweza hata ukapigwa. Kwa hiyo hapa cha msingi inabidi uwe makini. Hapa inabidi kutumia akili. Sasa cha msingi wewe pita mtaa huu. Mimi naingia mtaa huu. Tutakutana mbele kwa mbele.
Huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panya rodi na maraya, wauza pombe wauza gaya, stanka na madawa, kama tupo sauzi yani bongo bahati mbaya, yani muda wote baya, Uswahilini kambagala, ugaigai wote wa bongo, madada poa wauza gongo, miziki ya misomisondo, ngazi ishi rongorongo.
Huku kwetu Uswahilini maisha yote ya kiuni zinapigwa panga na
Hey baby. Uko poa eh? Where are you? I miss you. Long time ago, I gonna wanna fuck you.
Wewe anakuwa brother.
Ah, nakupigia. Eh, niambie mwanangu.
Mzigo huu hapa.
Ah, mambo yetu haya.
High grade.
Hebu ngoja kwanza, manake mtoto mjanja mjanja siku hizi. Kitu. Sasa tunafanyaje hapo mwanangu?
10,000 tu.
Leo umepotea sana naonekana.
Chap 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 chap. Brother, hii yenyewe kweli?
Ah, potea bwana boy.
Mkima, sikiliza nikwambie, wewe ni kidudu kama kidudu kingine. Okobangisa ngai eloko moko te. Nakosala oyo motema na ngai elingi mpe nakoboma yo. Sitakuogopa wala hautanitisha na lolote. Mkima, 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 osali nini? Umefanya nini wewe? Nimekupatia kazi lakini nimeona kama umeshindwa kufanya kazi. Olakisi bolembu na yo na pesa kio confiance. Osali nini?
Hapana tajiri yangu. Lakini tajiri yangu kumbuka, Mkima sio mtoto mdogo, ni gangster mwenzetu.
Kwa hiyo kuna vitu wanakuwa wanavijua. Kwa hiyo mimi tajiri yangu siwezi nikaenda kichwa kichwa, nitaumia mimi au wewe. Ndio maana unaona kazi kama inaenda kwa uzito bosi wangu.
Kanga monoko na yo. Soki napesi yo mosala, esengeli kosala ndenge napesi yo. Nikikupatia kazi, inabidi kufanya sawasawa na gisivyo nilikupatia. Mkimu amenipigia simu na kunitishia mimi. Sasa kama simuui kwa mkono wangu, nitamuua kwa mipanga na kobengela ye balendo na bangiti ya Bunia bakosili sahihi.
Sawa tajiri yangu, lakini naomba unipatie tena nafasi nyingine, na hakika nitaifanya hii kazi kwa ustimilivu mzuri. Ni changamoto tu zimetokea bosi wangu.
Sasa nakupatia siku haya mawili, nataka unifanyizie hiyo kazi. Usipoifanya na wewe utajua.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makorokoro yote tunanua huku huku no Bad City, Bad City, matarumbeta na muziki, Bad City, wauza gongo na vijiti, Bad City, sungura vidabo kiki, Bad City, kila kukicha mititi, Bad City, kukimbizana na polisi.
Shangazi, mimi nishafika kwetu pale tu.
Sawa, nimeshapaona. Ila usimwambie mtu yoyote kama umeonana na mimi, si ndio? Ila kwa leo sina muda, nitakuja kwa siku nyingine. Basi tangulia kabla jua halijazama.
Ha? Wewe unamjua huyu?
Huyu si dada yake Chacha huyu?
Oya, nisikilize. Yaani wewe leo utakwenda kuchagua mwanaume kwenda kuishi naye kama sio Mr. Punyeto au Bwana Neta au Mr. Black Lizo. Nisikilize, leo nakwenda kukumwagilia. Ni hivi tu nganja nganja nganja. Wewe leo umeisha vibaya.
Mbona sielewi nyinyi vipi?
Utaelewa.
Shangazi tulia, yenyewe achumba tu.
Wa kijana, hebu subiri mara moja.
Piga nyingine. Chukua Mario.
Wewe vipi?
Chukua Mario.
Tulia.
Tumbukiza huku ndani, sikia dogo.
Huu ni mtaa mbaya na una watu wabaya, panyarodi na maraya, wauza pombe wauza gaya, stanka na madawa, kama tupo sauziani bongo bahati mbaya.
Wenjao. Simama hapo. Katika zile ndani ya 18 nilizokuambia siku ile, nahisi ndio leo. Huo mzigo uliobeba huo nina wasiwasi nao. Hivyo basi nataka kukagua huo mzigo niweze kujua kuna kitu gani humo ndani.
Wewe mbona unapenda kunifuatilia fuatilia sana? Mbona unapenda kuingia kwenye 18 18 zangu? Eh? Wewe ukague mzigo kama nani? Eh? Mbona unapenda kujifanya fanya kimbele mbele sana mwanangu? Mbona unapenda kuingia ingia kwenye maisha ya watu? Mbona nishakwambia usiniguse kwenye moyo kichangu. Huu mzigo unavyouona huu haustahili kuugusa wala kuushika wala kuukagua.
Wewe nisikilize.
Mimi ni askari na nina mamlaka yote ya kuweza kukagua huu mzigo na niweze kujua kuna kitu gani humo ndani humo. Kama kuna kitu chochote kibaya, nitakuacha uondoke na maisha yako na mimi nikafanya maisha yangu.
Sikia nikwambie. Wewe endelea kunifuatafuata hivi. Utakipata unachokitafuta. Boya.
Vipi wewe? Dogo ukimwi.
Kitana. Chacha uko wapi?
Sasa kumbe una shida na Chacha unakuja kunikata simu. Wewe una matatizo gani ukimwi? Eh?
Waona kule waona Black Ninja kule wamemchukua shangazi wanaenda kumbaka.
Ah? Wamemchukua shangazi? Dada yake Chacha?
Ndio.
Hapa afikipa, afibeki. Twenzetu dogo.
Usikimbie. Wewe si mkwamba ukae nyumbani wewe? Wewe mtoto watoka wapi?
Mama natoka hapo kwa Sofi kuchukua nguo zangu.
Ni watoto mna matatizo. Yaani si kwa nini? Sikia nikwambie. Tuachane nayo. Nimetoka serikali ya mtaa. Umenisikia? Kaka yako Gobole nimeambiwa nimpeleke polisi.
Kaka Gobole umpeleke polisi mama?
Oh, shangaa, mimi nimeshangaa zaidi.
Amefanya kosa gani tena?
Hata sijui alichofanya. Yaani sikielewi kabisa wanangu. Hata kosa alofanya sijui mpaka sasa. Maana ana makosa mengi ule mtoto. Hata si ulipi lompeleka polisi. Na mbaya zaidi nimeambiwa nisipompeleka yeye niende mimi.
Asa mama kweli umpeleke kaka Gobole polisi na wewe ukienda huko mimi nitabaki na nani?
Ni watoto jamani, nitafutia matatizo. Hebu angalia jamani na uzee wangu huu. Ni watoto jamani. Mimi nitafungwa jamani, ninavyoogopa mimi polisi. Nifanyeje wanangu mnione mimi mama yenu sipendi. Mimi mdomo tu polisi naogopa hatari.
Kwa mama sasa tunafanyaje jamani? Mimi masuala ya polisi mimi mama mimi sitaki.
Unafikiri nina cha kufanya? Sina hata cha kufanya watoto wangu. Yaani mimi na nyinyi tukae chini tujue tujadili. Kama vipi ende mwenyewe Gobole. Ende mwenyewe, mimi sitaki kabisa kwenda huko. Na mtaani ninavyochukiwa mimi, naona ndo atafurahi jamani jamani. Hebu twende nyumbani kwa tukajue huko. Yaani nimechoka. Twende tukamtafutie Gobole tumweleweshe.
Bora nilivyokuona afande. Vipi huko? Umefanikiwa kujua kitu chochote?
Aisee, niki kweli mimi nimezunguka lakini sijafanikiwa kumkamata mtu yoyote. Sasa sijajua labda wewe kwa upande wako.
Mimi kwa upande wangu nimekutana na mtu mmoja. Na imani naye anahusika kati ya wale watu watano. Na nimeweza kumsimamisha ila akakataa kabisa kusimama. Akaanza kukimbia. Nimemkimbiza tulivyofika mbele.
Yaani ina maana kwamba umemkimbiza hujafanikiwa kumkamata. Ah. Kwa sasa hapa tunafanyaje? Vipi mkuu? Kuna chochote labda umegundua?
Huyu mtu alikuwa anatufuatilia kwa muda mrefu sana. Na anaonekana ni mzoefu sana wa kazi hii.
Mkuu, mimi nilikwambia huu mtaa haufai. Mimi ndio naujua mwanzo mwisho. Yaani mtaa haufai kabisa hata kidogo.
Anaonekana jamani hatari sana. Na kwa sasa huu mtaa mimi nitaufunga. So anacheza na akili yangu. Basi nitawafurahisha.
Yaani huu mtaa huu unaweza ukaibiwa kiatu, ukabaki na kiatu kimoja, kingine umevaa. Wewe ndo kwanza unaingia leo. Ngoja ujione matukio.
Halo Sergeant. Nahitaji tairi ya pikipiki hapa. Mtaa Majumba 7. Sasa hivi.
Kwa sasa vipi, nini kinaendelea? Tutakaa hapa mpaka saa ngapi?